Usikose burudani kibao. Pakua PMTV Extra kupitia Play Store au tembelea tovuti yetu pmtvextra.co.tz. PMTV Extra, tuko kiburudani zaidi.
Naam, karibu sana kwenye exclusive za PMTV. Niko hapa Latifa Anafi, lakini pia Amani Ndimbo nyuma ya kamera hapo. Bana, mara baada ya muda mrefu kweli kweli kupita, tujaonana na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Fredrick Mwakalebela, mzee wa viwango vya FIFA, mwenyekiti wake akiwa ni Mshindo Mbete Msole. Leo tumekutana naye hapa na tuzungumza mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia. Karibu sana kutazama mahojiano haya na aliyewahi kuwa makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga Fredrick Mwakalebela. Lakini pia nikukumbusha kuhusiana na PMBet, endelea kusuka mikeka yako kupitia kampuni pendwa kabisa ya kubashiri ya PMBet. Tembelea tovuti ya www.pmbet.co.tz. Mzee Mwakalebela, shikamoo.
Marahaba, niko salama za siku nyingi.
Uko sawa sawa? Na masiku ni mengi kweli kweli, hatujaonana kwenye pilika pilika za mambo ya kabumbu.
Ni kweli.
Umejificha mzee wangu.
Ni kweli. Unajua baada ya kuwatumikia watu kuna wakati mwingine inabidi urelax, upumzike. Kwenye mpira huwezi kuacha, ni kwamba tu unapumzika kidogo, lakini wakati mwingine kama huduma yako inahitajika kwa namna moja au nyingine, basi unashirikiana na wenzako katika kuweka jambo hilo.
Ndio ile ukihitajika utaitwa.
Utaitwa, sio unajipeleka tu yani. Unaweza kuona kama unawachosha watu. Yeah.
Bana, miongoni mwa vitu ambavyo nimekumbuka wakati ukiwa kiongozi wa klabu ya Young Africans ni namna ambavyo ulikuwa unatoa kauli ambazo ukizungumza kila mtu anasema Mwakalebela akazungumza hivi. Miongoni mwa kauli ambayo ulizungumza kwa wakati ule ni ile kauli ya kwamba au tuhamie Burundi.
Ya, unajua wakati ule, sio wakati ule, nafikiri hata mambo bado yanaendelea kidogo kidogo, lakini sio kwa sana. Ni kwamba tulikuwa tunaona kama vile tunaziandikia barua shirikisho la mpira wa miguu la Tanzania kwa maana ya TFF, hususan ku complain kwa sababu ya waamuzi kwamba walikuwa hawako fair na klabu ya Young Africans katika kipindi kile nazungumza, ambacho kama hayo yanaendelea, watu mbalimbali wanalalamika. Kwa hiyo nikaona kwamba kama ni hivyo hatutakiwi sisi katika ligi ya Tanzania, na tumeandika barua 9, basi sisi haina haja kucheza katika ligi ya Tanzania, basi afadhali tuende sehemu nyingine. Kwa hiyo ilikuwa ni kauli ambayo unakuwa kwa sasa watu umekuwa fed up, yani unashindwa sasa ufanye nini? Ni kwamba kama vile unaona kama vile hautakiwi. Lakini nashukuru tumeona sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania limeweza kuleta chombo ambacho tumeweza kuona mafanikio. Kuna wale waliokuwa wanapiga kelele kwamba kwa mfano kama msimu ulioisha kwamba Yanga amechukua ubingwa kwa sababu ya waamuzi wanaipendelea, lakini tumeona chombo kimeanza kutekeleza majukumu yake, na tumeona wale waliokuwa wanapiga kelele wamepata red card last mechi yao ya kwanza, mechi ya pili wamepata tena red card. Unaona kabisa kwamba kwa mfano kama penalty ambayo tumeiona jana ya upande wa Pamba Jiji, ingekuwa kama bila mashine zile tusingeweza kuiona, wasinge refa alikuwa hajaona kabisa, anasema tuendelee tuendelee mpaka umeenda kupigwa kona kwenye upande wa Pamba kutoka kwenye 18 ya klabu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nasema kwamba mashine zile ziendelee na mwisho wa siku tutaona ukweli uko wapi.
Ni kitu gani ambacho kilikuumiza kiasi ya kusema kwamba tuhame tu ligi yenyewe?
Kikubwa ni kwamba tunaona kwamba yani kama unaandika barua hazijibiwi, unalalamika kwenye vyombo vya habari hazikubaliki. Tumezungumza swala la Morrison kwamba Morrison hana mkataba, halijibiwi, na hata tumeenda mpaka leo hii ninavyozungumza hatujawahi kuitwa tuseme tutoe ushahidi mpaka leo ninavyo. Unaona kwa sababu vitu kwamba hamtakiwi katika ligi ya Tanzania. Kwa hivyo vitu ndio vilichochea mimi kuweza kupandwa na ile jazba na kuweza kuzungumza na kutoa yale matamshi kama namna vile.
Lakini mwisho wa siku ulikuja ukaomba radhi.
Kwa sababu mimi nilifuata taratibu zote, nimeitwa kwenye kamati ya maadili, nikafungiwa, nikafanya review na nikaiandika mwenyewe review. Na nikaitwa kule, nikahojiwa na kamati ya maadili, ya nani, ya inayofanya review ambayo naamini ilikuwa ni kamati ya nidhamu au ya maadili whatever. Baada ya muda naambiwa tu kwamba kwa sababu ndio kuna baadhi ya mambo unabidi ukiri kwamba kweli umefanya hili jambo, lakini nimefanya kwa interest ya klabu yangu, kwa sababu nimepewa dhamana ya kuitumikia klabu, lazima nitetee na nitaonekana kwamba sio kiongozi wapo kwamba kuna jambo limetokea na umepewa dhamana ya kwamba ni kiongozi alafu nalifumbia macho kwamba naogopa nitafungiwa. Acha ufungiwe wako, watu wengine watakuja kuchukua madaraka na wataongoza klabu, lakini umetimiza wajibu wako. Kwa hiyo ndio maana baadaye wakaja kusema kwamba Mwakalebela amefunguliwa baada ya kuomba msamaha. Kuna mambo mengine ambayo unaweza kuomba msamaha na usifunguliwe. Lakini mimi nakubali kwamba ni akili kwamba niliomba msamaha kwamba sasa unasemaje baada ya review yako na tumeipitia, wewe unasemaje? Sasa mimi naomba nisamehewe niendelee kutumikia klabu yangu. Na nakumbuka nilisema kama neno la utani, lakini liliwaingia. Mzee Bairesa alikuwa ni mmoja wapo wa wajumbe wa kamati ya hiyo ya nidhamu. Ya nidhamu ya maadili, nimesahau kidogo hizo kamati zinaitwaje, lakini nafikiri ndio hiyo.
Nikasema mzee Bakhresa, wakati mimi naingia Mtibwa natoka Botswana, nimekukuta wewe ni kamishna na ulikuwa unakuja hadi Mtibwa kuja kusimamia mechi za Mtibwa Sugar ikicheza na timu yote kwenye uwanja wa Manungu. Mimi ndio nimeanza kuanza kuingia kwenye mpira wa Tanzania nikiwa Mtibwa. Nimekukuta na sasa hivi mnanifungia mimi wakati ndio kwanza ni miaka 22 ndani ya mpira. Haya, mimi naondoka mzee Bakhresa, mnanifungia, lakini wewe ndugu yangu unaendelea kubaki, nimekukuta na mimi naondoka. Ikabidi watu wacheke kama jokes. Au sawa, wakaniambia haya bwana wewe mzee wa kiwango cha FIFA, sawa, kwa heri, kwa heri. Ndio nikashangaa baadaye nikuja kufunguliwa. Nikashukuru kwamba nilikuwa naendelea kuitumikia klabu yangu Young Africa.
Ni matukio gani ambayo yalitokea wakati wa uongozi wako pamoja na Mshindo Msolla ambayo kwa mpaka leo ukikaa unayafurahia? Yaani yale mambo yalitokea, lakini mpaka leo ukikumbuka unasema bana, pale kweli nilifanya kazi yangu ya uongozi.
Ya la kwanza naweza kusema kwa tulikuta Yanga sisi naomba bakuli. Kama mnakumbuka Watanzania wote kwamba Yanga ilikuwa ni na bakuli uwanjani pale wanachangiana. Sisi tulivyoingia tukaanzisha ile jambo ambalo tulikuta mwenzetu Mheshimiwa Peter Mavunde, Mheshimiwa Mavunde alikuwa ameshalianzisha. Lakini sisi tukaenda kwenye majumuisho ya kwamba ile kubwa kuliko, ambako tukapata fedha kiasi fulani ambacho kiweza kutusaidia kuweza kulipa mishahara wachezaji wote na kumaliza madeni ambayo tumeyakuta. Na ndio tukaenda kwenye wiki ya mwananchi. Lakini sisi hilo jambo la mwananchi halikuwepo kabla ya hapo. Lakini sisi tukaja na hiyo slogan ya wiki ya mwananchi na siku ya mwananchi. Ndio pale sasa Yanga ikaanza kufunguka na tukasema kwamba sasa tunaanza kutengeneza utawala bora na nini, kuwa na timu imara na nini. Na hivyo vitu vikatengeneza vizuri hadi Young Africans sasa ikaanza kusimama imara, ikaendelea kuwa ndio timu yenye ushindani na kadhalika, na ndio jezi watu wakaanza kununua, kwa sababu ile jezi unaweza kana mtu anajiuzia tu, mradi tu amepeleka pale klabuni, imepata timu jezi mbili tatu, pea mbili tatu, anaendelea nayo. Lakini sisi tukaita utaratibu kwamba na timu klabu ifaidike na zile jezi. Kwa hiyo nasema la kwanza ilikuwa ni hilo, kulitoa Yanga katika hatua ya umaskini kuleta katika hali ambayo ni bora, ambayo hadi sasa hivi kila mtu anaonekana. Lakini la pili naweza nikazungumzia ni swala la wawekezaji. Usipokuwa na timu bora, quality team, usipokuwa na uongozi bora ambao ulikuwa chini ya Dr. Mshindo Msolla, huwezi kupata wawekezaji. Sisi ndio tulikuwa ni watu wa kwanza tangu klabu ya Young Africans ianzishwe kuweza katika mkutano mkuu kutoa mapato na matumizi ya klabu. Mara nyingi watu wanaambiwa tu vile, kutoka pale unakuta kuna gari linapiga on, vipi tuendeni kuna mechi, magari yameandaliwa, posho, ubwabwa huko pale. Sisi tunaenda very professional. Kile kikavutia watu kwamba hata nikiwekeza hela yangu kumbe natoka katika matumizi yaliyo sawa. Kwa hiyo kila hata mfadhili anaona kabisa fedha kutoka kwa labda kwa TV rights kiasi fulani, fedha kutoka kwa SportPesa kiasi fulani, fedha kutoka GSM kiasi fulani, hii matumizi, mishahara ya wachezaji, toto hii hapo. Ukitaka nani details hauzioni pale kwenye kitabu kwamba Juma anapata shilingi ngapi kwa mwezi, mara miezi 12, mara ngapi, hapana. Lakini mishahara ya wachezaji kiasi fulani. Kwa hiyo hata mfadhili anaona kwamba hata mimi nikiingiza cha kwangu kumbe kinatumika direct na kile kilichotumika. Kwa hiyo ni jambo la pili ambalo ni kubwa naweza nikalisema. Lakini lingine naweza nikalisema ilikuwa ni kwamba baada ya kuleta wafadhili ambao wameweza kufanya timu strong mpaka sasa hivi, ilikuwa ni ile mechi ya kwanza kabisa ya Yanga na Simba. Yanga kuambiwa kwamba mechi ni saa 11 na Simba kuambiwa mechi ni saa ngapi. Kwa hiyo kuna tofautiana. Lakini sisi tukaenda kikanuni. Na nakumbuka kipindi kile mimi nimefungiwa siwezi kwenda hadharani, lakini katika group letu sisi kamati ya utendaji nikatoa wazo tunakwamba jamani, hii kwa mujibu wa kanuni haina haja sisi kwenda uwanjani. Kanuni inavyosema kwamba at least unavyobadilisha venue ina muda wake wa kuweza kubadilisha venue ya mechi. Kwa ndio ikaja ile kauli kwamba sisi hatuwezi tukapeleka timu. Nakumbuka Dr. Msolla alisema kwamba sisi, mimi nitakwenda tu na timu, afu tutafanya warm up, tutaondoka. Na nakumbuka marehemu dada yangu alinipigia simu siku ya jana, kaa kule ambako Simba alikuwa wameweka kambi. Akaambia unaona brother, ndio sisi Simba ndio inaondoka huku. Nikamwambia hiyo mechi hakuna. Na kweli mechi haikutokea. Kwa hiyo mwisho wa siku mechi ilikuja ikarudiwa na mimi nilikuwa tayari nimeshafunguliwa. Kwa hiyo sasa ni jambo ambalo lilikuwa ni very risky, lakini at the end of the day likaleta happy na kuleta mshikamano kwa klabu ya Young Africans. Na ndio maana Yanga sasa hivi inakuwa bado ina moyo kwamba sisi tukiweka msimamo wetu fulani na unatimia. Na ndio maana hata juzi juzi hapo wenzetu ambao kwa madarakani na wenyewe wakasema hatuchezi ng'o. Na kwa kupeleka timu na baadaye mechi imechezwa. Kwa sababu ukifuata ile kanuni. Kwa nasema kama swali unasema kwa ni mambo gani ambayo unayoyakumbuka ya haraka haraka, hayo ni baadhi ya mambo ambayo naweza nikasema kwamba
Kuna mchezaji ambaye mlikuwa kama viongozi mnamhitaji sana kumpata kwa wakati huo, lakini kutokana tu na kwamba bajeti hazitoshi basi mlikuwa mnamkosa
katika wachezaji.
Kwa wakati huo.
Mimi nakumbuka kuna wakati sisi ni wageni kabisa, yani ndio ligi ndio inataka kuanza. Na huwa alikuwa ni Mkude.
Kipindi kile. Kwa sababu na Mkude sisi tunakuhitaji, na zilikuwa zinaenda underground sana, sio Mkude huyo wa mwishoni huku, yule Mkude mwenyewe yule pale. Wakati wanacheza Simba sasa, ilikuwa ile mechi ya Simba anacheza na ile timu ya kutoka Spain ile Sevilla. Nasema na baada ya mechi tu hapa mimi na nyinyi tutakwenda pamoja na hali yenu, basi mimi nahamia baada ya mechi ya Sevilla. Na siku hiyo Mkude alipiga vizuri mpira, nasema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kwa sisi tulikuwa tunajiandaa kwa baada ya mechi sisi na Mkude safari. Na mimi ndio nilikuwa ni ring leader ambaye ndo na deal na Mkude na kaka yake pia niko naye, yani tunapambana kwa tuhakikisha kwamba baada ya mechi kuisha simu ya Mkude sikuipata wala mpaka leo hii. Hadi amekuja kuingia Yanga lakini namba yake tena sihitaji. Kwa hiyo
Ilikuwaje mpaka simu yake haukuipata na mlikubaliana?
alicheza mpira mzuri na akaona kwamba naona Simba amekubali, na hata mimi mwenyewe nilikubali sasa kweli kifaa leo kimepiga mpira, basi hata akija kwetu haya mambo aliyoyapiga na Sevilla na atakuja kuyapiga na kwetu. Sasa nafikiri hata viongozi wa Simba kwa sababu tutakuongezea mkataba labda au tutafanya nini au na fedha na nini na nini, ndio hivyo Mkude hatukuweza kuonana naye tena. Na mpaka leo ninavyozungumza mimi na Mkude hatujawahi kuongea.
Sawa, nataka kujua pia namna ambavyo wewe pamoja na mwenyekiti wako mlikubaliana kwamba tuwaachie nafasi vijana, wakati huo Engineer Hersi pamoja na makamu wake walipotaka kuchukua dhamana hii ya nafasi ambayo mpaka leo anaitumikia klabu ya Yanga. Yale maamuzi mpaka kuyatangaza kwamba bana sisi tunaachia ngazi.
Yale maamuzi kwa kweli mimi nasema kwamba niseme ukweli, alianzisha Dr. Mshindo Msola mwenyekiti wangu na akanishirikisha mimi makamu wake, tukasema bwana mimi naunga mkono. Na mimi nikachangia na hoja, tukaenda kwenye kamati ya utendaji tukawaeleza wenzetu, tukasema sawa, kwa sababu tulikuwa tunakwenda mwaka wa tatu ndio tunamaliza mwaka wa tatu, lakini tulikuwa tuna terms ya mwaka mmoja zaidi, kwamba tutimize miaka minne ndio tukaondoka au tuingie kwenye uchaguzi na kadhalika. Kwa sisi tukaenda tukakubaliana na kamati ya utendaji tukakubali, na kwetu tukasema imani kuanzia sasa si baadaye tuna mwaka mmoja, lakini tunaona kwamba kuna haja ya kufanyisha uchaguzi. Yale yote tulikuwa na vipaumbele vitano, na bahati nzuri wakati tunafanya kampeni mimi na Msola tulikuwa kama ni timu moja, na wengine wao walikuwa wanagombea urais, walikuwa wanagombea makamu mwenyekiti, walikuwa wajumbe wa kamati, lakini mimi na Msola kama ukitufuatilia ilikuwa tu tunakwenda kama timu, mimi na yeye tunaenda pamoja, akimaliza kuhutubia kwenye eneo na mimi nakuja nahutubia kwenye eneo, na kwa tukapata kura almost zinafanana. Labda mimi nafikiri nilimzidi kura 50, alinizidi kura 50 yeye. Yaani wote tulizidi 1000 na 1000 na. Kwa hiyo tukakubalika. Na mimi siku ambayo ya kurudisha form za aliyegombea urais wa klabu ya Young Africans ambaye alikuwa ni Engineer Hersi, mimi kwa wana wenye kumbukumbu mimi ndo nirudisha form. Na nikaeleza kwa nini Engineer Hersi. Nikaeleza the way the guy is very intelligent, kwamba mimi namkubali, na ndio maana nimeweza nikachukua hii kadi na nani hiyo form nikamletea hapa, kwa sababu naomba awe naweza sijieleze yeye, lakini mimi naweza nikamuelezea yeye.
Uliona nini? Kwa sababu watu wengi kwa wakati huo pengine walikuwa wanaleta yale maneno kwamba bado kijana sana, ataweza kuimudu kuendesha timu kubwa kama klabu ya Young Africans, lakini wewe ulikuwa na hayo maono ya kuona kwamba naweza kumzungumzia kwamba anafaa kupata hiyo nafasi.
Kwa sababu kwanza alikuwa kwenye kamati yetu ya mashindano ambayo mimi mara nyingi nilikuwa nahudhuria kwenye kamati ya mashindano. Unamuona the way anavyoweza kujenga hoja. Alafu tulikuwa tukikaa naye hata uwanjani, mimi katika klabu yetu, yani katika wajumbe wale wa kamati ya utendaji, mimi ndio ni mtu ambaye nimesafiri sana na timu. Na Engineer Hersi tumesafiri naye sana na timu. Sasa unamuona kabisa anakuambia Mwakalebela pale, yule sio mchezaji. Yule sio mchezaji. Yule mchezaji. Yule sielewi hata anacheza na position gani. Yeye unaona kwenye nyanja ya mpira ana uwezo, alafu akili anayo. Very intelligent, reasoning capacity. Anaweza kukupa idea sasa hivi mimi niko wapi kuwaza hili jambo. Unawaza hivyo unaona. Kiasi kwamba baadhi ya mawaidha yake ya kwangu mimi ya kamati ya utendaji na wananchi, kwa mara ya kwanza Yanga ukiachilia miaka ya 70 na kitu tulipofukuza timu nzima tukabakiza wachezaji wawili sijui wakina ngapi, ilikuwa ni mara ya pili sisi hapa kutimiza kufukuza wachezaji 17. Na katika 17 9 walikuwa kwenye first 11 tulikuwa tumetoka kucheza na Simba. You can imagine, yani hiyo ni how strong you are. Pipi nani sijui yule tumemuondoa, alikuwa captain Kabamba, Ngasa, Juma Abduli, Kevin Kotoni, sijui nani. Yani watu ndio wako hivi, yani kwenye vyombo vya habari siku ilikuwa ni vurugu. Alafu kipindi kile yani it's just like a joke.
Nani ambaye alileta hayo mawazo kwamba
Ilikuwa yani ndio sasa mchanganyiko wa mawazo ya wadau wanavyolalamika, huyu bwana hafai, huyu si nini, huyu mzee, sijui huyu anauza timu, huyu anauza mechi. Yakati kuna incidents ambazo zilituuma sana. Mimi natoka Iringa, alafu timu ilikuwa inakuja Iringa kucheza na Lipuli.
Kwenye benchi ile kocha hana mtu wa kumpanga namba 9. Akasema Kabwili ataanza namba 9. Msola akasema no, wapange hawa, hata mtafuta hata mtu mwingine wote acheze namba 9, ni aibu hii Kabwili akianza kucheza namba 9. Yaani kwamba Yanga tumefikia wapi? Haya, tumekwenda sisi tumeenda kukutana na Mbeya City. Tunakuta wachezaji wengine wamegoma goma. Bench tuna mchezaji mmoja tu, yule Mrundi yule striker. Huyu Tambwe ndio kakaa kwenye bench peke yake. Can you imagine? Watu huyu anakimbia, huyu mara sima mezima, watu mnasafiri hivyo. Lakini tukashika nafasi ya pili kwenye ligi.
Licha ya hayo
Hii mambo yote na Simba kutufunga. Sasa ndio hivyo tukasema tukakaa hapa leo tukakubali kama tunahitaji bana huyu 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 ondoa. Jamani tukutaneni wote klabuni kesho. Ilikuwa Jumapili, kwa Jumatatu jamani klabuni. Sawa meneja, tunaomba wachezaji wote wafike klabuni kesho. Kwa hiyo tukasema kamati ya utendaji tunakwenda. Na mimi kama kawaida yangu nikawahi nimefika pale. Naona wenzangu hawaji. Nani aje jamani kwenye grupu? Jamani mko wapi? Ah, tunakuamini bwana, unajua sheria za FA TFF sio na CAF uendelea. Aya. Kwa mfano kama Shishimbi, naeleza kabisa Shishimbi mimi ni rafiki yangu personal. Anapiga hata simu mama yangu mimi. Mama yangu ni Yanga. Mama, leo nimechezaje? Yaani naona kabisa Shishimbi kweli is my friend. Au kina Ngasa Juma Abduli na nani Koto tukisafiri nao ni watu wanao kunipa mimi jokes na nini za hapa na pale. Sasa naanzaje kuambia kwamba wewe kwa heli?
Tumemaliza.
Kwa anakuja mmoja namwambia, mmoja anakuja wapi?
Na hiyo siku walikuja wachezaji wote.
Wote timu nzima ilikuja, iende kuchukuliwa nani kambini na basi ikaletwa pale. Kwa anaitwa mmoja mmoja na mhasibu yuko hapa na mwanasheria yuko hapa. Kwamba ukishamaliza mnaenda kusainiana kwa mwanasheria, mhasibu anapewa kopi ili kila mtu anachostahili alipwe. Kwa mfano imefika shishi sasa mimi naomba nipunguze basi yani malipo kutoka kiasi hiki basi yawe kiasi hiki na gari naliondoa, gari ondoeni futeni. Kama Shishimbi hilo lilishaisha, kwa heli kwa heli, akaenda nje akarudi. Kwa hiyo nikasema ni vitu ambavyo sasa mimi nikasema kwamba mbona mimi napewa hii dhamana? Mbona ni jambo zito kufukuza wachezaji 17 peke yangu. Hii ni Yanga Afrika, sio ya kwangu. Ina watu zaidi ya milioni 20 wako mgongoni, watanipokeleaje mimi? Basi likatekeleza. Kwa hiyo nilikuwa nataka kueleza tu kwamba kwa nini ulisema kwamba kwa nini tumewapa vijana. Tumewapa vijana kwa sababu tumeona hii usasa uliopo sasa hivi. Inawezekana kutokana na umri wetu, kutokana na teknolojia, kutokana na mawazo, kutokana na mikiki mikiki, kuna watu wanaweza wakaendana nayo. Sisi tukawa tuko washauri. Kwa sababu mimi siwezi kwamba nitasema nitakaa Yanga mpaka siku naingia kaburini whatever. No. Kama kuna watu naona kabisa wanakuja. Alfat mimi wakati ni makamu mwenyekiti, Alfat alikuwa ni mjumbe kamati ya utendaji. Lakini unamuona the guy now is also intelligent. Sasa nikiona nikiongea engineer na Alfat wakiwepo pale, hivi naye anaweza katia mkono. Tutafanya vizuri. Kama kuna mahali wanakosea tutakuwa tunashauriana. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba tukawakubali wanaokuwa wanagombea na tukawasupport. Unajua unaweza kuwakubali alafu unakuwa na kinyongo, wasema tena wakifeli kwa mimi nitafly, lakini no, mimi nimekwenda front na nimechukua form za Engineer Hersi. Yupo Dar es Salaam, lakini mimi nimezichukua na nimekwenda nimezikabidhi na nikatoa na maelezo kwa waandishi wa habari walikuwepo. Na watu walijua mimi ndio narudisha form. Hey, Mwakalebela naye anagombea, atakuwa anagombea sasa urais, atakuwa anagombea urais. Lakini wapi, kumbe narudisha form. Kwa hiyo ni kwa tuliwakubali na tukawasupport. Na sasa hivi na watu wakaleta maneno, oh, mmetuuzia, mmeuza timu yetu. Mmeuza timu yetu. Unasikiza mmeuza, wengine wanaenda mpaka mtaani kule ninakokuwa nakaa kabla sijahamia huko. Oh, Mwakalebela sikia ameuza timu milioni 20, kauza timu milioni 30. Jamani, mtaona tulichowapelekea timu kuja mpaka hapa. Sasa hivi wanasemaje? Yaani sio kama nyinyi ndio mmetuweka sawa. Yaani tunakwenda kifua mbele. Nyinyi si ndio mlisema tumeuza timu. Leo mnasema tunaenda kifua mbele. Ah, sisi tufanyeje sisi? Kwa hiyo tunafurahia wote kwa pamoja kwa sababu tuliona maono ya mbali kwamba tumeisogeza Yanga panapotakiwa kufika, tumepafikisha ambako ndio uwezo wetu sisi. Hata tukisema tuende mpaka mwaka wa 4 alafu tuje tuwapokee hawa, kuna mambo mengine yatatokea hapa katikati ambayo inawezekana sisi tukashindwa kuyamudu. Lakini sisi tunaona kwa mfano kama ukiangalia mazoezi ya juzi ya Yanga, unaona kabisa mpaka watu tunayaona live mazoezi. Hivi tumezidi tumekuwa tunakiviona Ulaya, lakini tutakuja kuviona sasa live mazoezi ya Yanga Africa, ambayo watu watachukua muda kuja kulifikia gepo la teknolojia ambayo Yanga wanaitumia sasa hivi. Wakilemaa, yani wanaendelea kuwa wanasikilizia tu, yeye Yanga nasikia jana live. Nasikia Yanga wana sijui nini. Nasikia Yanga wanafanya. Kuna wenzetu wengine wanafanya mazoezi, wanafanya ile mazoezi unaruka afu unamgonga mwenzako hivi ta. Nimeiona kabisa hiyo. Wanakuwa wanafanya wenzako ta. Lakini unaona kabisa yako kuna vitu la kuvaa, kuna vitu la kuruka vya kifuani.
Wengine wanafanya mazoezi.
Wanafanya hivi ta, afu unashuka chini. Unaruka juu ta, unashuka. Hizo zimepitwa na wakati. Kwa unashangaa sasa unaona wenzako wana vimashine. Unaomba kimbia hapa mpaka pale, ukifika pale mashine inakurudisha nyuma, unaanza tena.
Nani mwenyewe ameshangaa mwalimu alipofika pale. Sasa mazoezi kumbe yako anakana utibu kwake na anaandika kwamba kwa ningine nikafanye kule nyumbani nikirudi.
Selemani Mwalimu anashangaa mazoezi ya Yanga.
Selemani mwalimu Kwamba je kuyaona yani kwa kimbia rudi we rudi, lakini sasa naona kwa sababu kule kuna vitu very professional, yani unakwenda yani. Kwa ni kwamba wametufikisha hapo wenzetu.
Kama kwa hiki sasa ambacho kinaendelea kwa upande wenu, lakini pia kwa watani zenu klabu ya Simba, hivi karibuni kumekuwa ni kama hakuna utulivu hivi, mashabiki wanazungumza ya kwao, viongozi wanazungumza ya kwao. Kwa umekaa kwenye uongozi kwenye hizi klabu, una lipi pia la kulizungumza kuhusiana na wao
Na mambo mawili ya kuzungumza. La kwanza ni ule uhuru mkubwa waliopewa wapenzi, mashabiki, influencer na kadhalika wa kuongea neno lolote lile kwenye klabu ya Simba. Sisi tuliwaambia nafikiri Ali Kamwe ndo aliwahi kutoa statement fulani kwamba jamani, tujitahidi kuangalia tuwe na kaba ya kuweza kuwa tunaongea kila jambo. Lakini mwarobaini wa kutibu matatizo yote ya Simba yanayoendelea sasa hivi. Mangungu kaongea, anakuja Mr. Magoli naye anaongea, huyu anakanusha, hapa anatoka statement, anaongea Jairuti, anasema nani X Factor, anatoka pale anakuja yule Muhindi, sio kasema nini, anakuja sijui nani, anakuja anasema nini. Yote hayo mwarobaini ni mmoja, ni kufuata katiba. Yaani Simba ikifuata katiba, mambo mengi yataweza kuwa yameingia kwenye mstari. Kwa mfano kama sisi tumetengeneza katiba yetu, tumekuta Simba tunaingia madarakani, Simba ameshaanza katiba miaka miwili mitatu ya nyuma. Tumemaliza na tumekabidhi na katiba inatekelezeka, ambayo ndio hii. Ambayo unakuwa na viongozi wako watano, unakuwa na nani, na rais wa klabu, makamu wa rais, na katiba inaelezea uchaguzi unafanyika. Zamani uchaguzi ulikuwa unafanywa watu wa Dar es Salaam, ambao ukishapita kwenye matawi yale na mtu akapiga piga kelele kwenye matawi yale tayari. Lakini sasa sisi uchaguzi ni nchi nzima. Yaani mwenyekiti na mtu anayejumuia kwenye mkutano mkuu wa Yanga ndio anakuja kufanya hivyo. Kwa hiyo hata kwenye kusema Yanga wenyewe atakuita tu, nani alikuambia useme hilo jambo? Hata kuna mwingine ambaye hata mtu anakuambia nilikuwa na bilioni 4 ya kuweza kwenda kumpa Toto Faisal bilioni 4 usiku wa manane. Alafu wewe utahesabu mpaka saa ngapi? Mpaka kukuche, alafu ndio uzichukue uweze kuondoka nazo. Kwa usafiri gani bilioni 4? Kwa kuna vitu vingine ambavyo unakuta sisi hatuvijui, lakini watu wanakuja kusema wenyewe. Bwana hela ilikuwepo, hela ilikuwepo. Kwa hiyo nasema kwamba yani ule utaratibu wa katiba ule ndio ni mwarobaini kwa Simba. Na ndio maana hata serikali ilikabidhi kabisa katiba direct kwa mwenyekiti, kwamba yeye ndio mwenye dhamana ya kuiongoza Simba na hii ndio katiba. Baada ya kumsajili kuwa amepitisha ile katiba. Lakini sasa hivi yani mwenyekiti ndio huyo, kila kitu ikitokea mwenyekiti, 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 mwenyekiti. Lakini to be honest, mwenyekiti akisimamia katiba Simba itasimama. Lakini sasa hawampi hiyo nafasi ya kuweza kusimamia katiba. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe solution, na kwa solution kubwa ni katiba. Yeah.
ambayo inabidi ifuate na kuacha pia kila mtu kuzungumza?
Ifuatwe. Kwa mfano katiba inamtambua mwenye dhamana kubwa ya klabu ni mwenyekiti. Lakini ukienda kwenye uhalisia unania kubwa ni bodi ya wakurugenzi wa Simba, ambapo kwenye katiba itambui kama wenyewe ndio wenyewe ushauri, bodi itatoa ushauri, bodi itatoa ushauri. Lakini sasa hivi Mangungu ndo atatoa ushauri. Yaani bodi ikiamua, Mangungu anasema unasemaje mwenyekiti? Mimi nashauri labda tufanye hivi tufanye hivi, lakini bodi ndio imeamua. Kwa mfano ile tamko la kwenye barua lile leo hii, mfano labda, yani kwa mfano kwenye klabu ya Yanga, Engineer Hersi rais wetu aseme mimi nimemteua Juma Abdalla Hamisi John Fredi nani nani nani, alafu atokee mtu mwingine aseme tumetengua. Hivi unavyoiona Yanga ile, nani atakaye kuelewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe unaenda kusema hivyo kwamba tumetengua au wala, unaonekana kama unachekesha tu. Sasa ndio katiba hiyo.
Na kwa haya ambayo yanaendelea, unaona mtani pengine akiwatikisa kwa msimu huu kwenye swala la ubingwa?
Sioni. Sioni kabisa. Yaani katika msimu ambao tutatangaza ubingwa mapema ni msimu huu, kwa sababu katika kipindi ambacho tutatangaza ubingwa mapema ni msimu huu katika historia ya klabu ya Yanga Afrika. Kwa sababu gani nasema hivi? Tumewekeza kiasi kikubwa sana katika mashindano ya kimataifa. Nimeona kuna mtu ameongea South Africa kule, anasema Yanga isipofika nusu finali na kuendelea, yani nitashangaa. Uwekezaji ule sio wa kawaida. Kwa mimi ninachosema kwamba kama mtu anakupa matamanio ya kuingia nusu finali ya klabu bingwa ya Afrika, huyo unavyokutana na Pamba Jiji, unapokutana na Coastal Union, unapokutana na Kagera Sugar, unapokutana na Simba, unapokutana na nani, sijasikia Simba kitabiliwa. Sasa sijasikia kitabiliwa kwamba atafika hata kwenye makundi, sijasikia kweli.
Hiyo Yanga
Kwa sababu kwa mfano unaona kabisa kwamba yani kwa mfano labda tuchukue mfano labda Yanga anakwenda kwenye klabu bingwa labda ndio imeshamaliza makundi na kwenye robo finali, unaambia first 11 ya mwalimu anaweka wachezaji gani? Afu kweli mwalimu anamweka nani striker kabisa wetu tunamtegemea Dumbia. You can imagine. Nataka tuingie nusu finali hapo, tumetoka kwenye makundi, tunacheza robo finali mechi ya kwanza. Kwa hiyo naangalia kwamba usajili ukiweka mchezaji mmoja mmoja, you can imagine hata kwamba kikosi cha nyuma cha Yanga kile akijawa disturbed hata katika usajili. Kwa hiyo ni kitu ambacho unaona kabisa kwamba yani Yanga wanajiaminisha kwamba hata kwenye kimataifa bado hiki kikosi na national team wanategemea kile kikosi cha backline ya Yanga, wanategemea wachezaji wakubwa wengi kutoka kule kwenye backline ya Yanga. Kwa hiyo tuna kikosi kizuri. Ukiangalia zile middle, kwa hiyo kwenye striking force ukipangalia wewe mwenyewe yani unaona kabisa kwamba kuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri.
Sema ndio ile 10 itakuwepo, yani kwamba
Mikumi tena, mikumi tena ya. Na tunahesabu tu vidole sasa, tumesha tuko hivi. Tumebakiza hizi 4.
sawa. La mwisho na kwa umuhimu kuhusiana na video support, kila mtu amekuwa na maoni yake kwamba hivi kwamba vile, lakini kubwa zaidi tumemsikia mwenyekiti wa bodi wa klabu ya Simba Crescentius Magori akizungumza kwamba kuna namna ni kama vile inawaumiza wao, wakitaka pia mpaka kuenda kuandika barua kupeleka kwa bodi, kupeleka kile ambacho wanaona wao wanastahili kusikilizwa. Una lipi la kuchangia kuhusiana na video support ambayo inatumika kwa msimu huu?
Kwanza kikubwa mimi napenda ndio nitoe pongezi zangu kubwa na za dhati kwa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania na Bodi ya Ligi kwa jinsi ambavyo wameleta hicho ili kuondoa mzizi wa fitna. Sasa kama kuna mtu analalamikia hilo ni kwamba alikuwa na jambo lake lililokuwa linamsupport yeye. Hasa kama hii ni utaalamu wa kidunia, unasupport sehemu mbalimbali za dunia, umekuja na Tanzania, ni bahati kubwa ya kwenda kuleta fairness katika mpira wa miguu. Kwa mimi naomba tu kwamba bodi ya ligi, TFF wapuuze watu wanaonaita negative katika jambo hili. Ni jambo ambalo ni bora kwa sababu TFF imeona kwamba itakuwa ni gharama kubwa sana ya kuweza kuleta VR yenyewe, lakini wakaleta ya kutusupport. Na tunapunguza baadhi ya makosa madogo madogo ambayo yanaweza kawa yanaonekana na yale makosa ya kibinadamu yale ambayo tulikuwa kutokana na makosa ya kibinadamu, makosa ya kibinadamu yale, unakwenda kwenye mtambo unaangalia, unaona makosa ya kibinadamu, refa anakubali mwenyewe, anasema tufanye hivi tufanye hivi kutokana na majibu kwa mujibu. Kwa mimi na kinzana, yani napinga kauli ya mwenzetu Crescentius Magori. Nafikiri ameongelea hilo baada ya kuona kwamba labda kwa namna moja au nyingine bado ile support haijaweza kuisupport timu yao. Lakini naamini kwa vilabu vingine vinafurahia. Kama klabu kama jana ukiangalia klabu ya Pamba Jiji, bila ile mitambo kadi nyekundu isingekuwepo, penalti isingekuwepo, maisha yangeendelea, tungebakia tunalaumiana tu sisi na kwa amebebwa, sijui mbeleko, Lozi Mwando, sijui nini na vitu vya namna hiyo. Lakini ile mashine inakata mzizi wa fitina. Mimi naombea iendelee na huko mbele Mwenyezi Mungu akiwasaidia TFF na bodi ya ligi basi waweze kutuletea VAR.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu, ukipata nafasi kwa mara nyingine tutakuja kwa ajili ya kuzungumza mengine pia.
Ya asante, na mimi nashukuru kama tutakuja kuonana siku baada ya Yanga kuchukua ubingwa kesho yake, basi karibuni tunazidi kuwa tunatoa support ya kuzungumza.
Hiyo itakuwa mwezi wa ngapi sasa?
Yaani kama ni mechi ni wiki mbili baada ya mzunguko wa pili kuanza.
Hiyo ina maana Januari.
Ya.
Kwamba Young Africans tayari itakuwa mabingwa.
Watu wache washerehekee Christmas na mwaka mpya. Afu sisi ndio tunachukua. Kwa hiyo tulikuwa ni kama muendelezo, ika Christmas, mwaka mpya, ubingwa wa Yanga.
Na sisikia amesharudi.
Karudi. Sasa kwa kule kwenye strike, yani wewe fikiria kama tuliweza kumuondoa Okero, alikuwa ni attacking. Alafu tumemleta, yani sio kwamba anakuwa anakaa benchi, ni kwamba hayupo kabisa. Ni kwamba tunajiamini kwamba tunakuwa na kikosi kizuri sana. Na Aziz Ki ameweza kuweka kama mtu alikuwa anaichukia Yanga, ni kama vile una kidonda alafu mtu anaweka chumvi kwenye kidonda chako, kinauma zaidi. Kwa hiyo ni Aziz Ki ni to put salt on the wound.
Asante sana.
Shukrani, nashukuru sana.